Habari ya jioni mtazamaji wa TBC1 na karibu katika habari mikoani. Naitwa Flora Mwano na moja kwa moja tunaanzia mkoani Njombe. Jeshi la polisi mkoani Njombe limesema katika kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya limejipanga kuhakikisha kuna kuwepo na hali ya utulivu na amani mkoani humo. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Njombe ACP Prudensia Protas amesema watamchukulia hatua za kisheria mtu yeyote atakayefanya vitendo vya uvunjifu wa amani. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla kutoka Njombe.
Katika kuelekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, jeshi la polisi mkoani Njombe limekutana na waandishi wa habari. Lengo ni kuzungumzia hali ya kiusalama mkoani humo katika sikukuu hizo. Akizungumza katika ofisi za makao makuu ya jeshi hilo mkoani Njombe, kamanda wa polisi Prudensia Protas amesema jeshi la polisi limejipanga kuhakikisha wakazi wa mkoa huo wanafanya ibada za sikukuu pamoja na kusherehekea sikukuu hizo katika hali ya amani na utulivu.
Tunawahakikishia wananchi wa mkoa wa Njombe kwamba tutaimarisha ulinzi katika maeneo ya ibada. Waumini wote watahudhuria ibada katika hali ya amani na utulivu, na vile vile tutahakikisha barabara za umma zinapitika. Tutaimarisha ulinzi katika majengo ya serikali, majengo ya viongozi na vile vile hata katika makazi ya watu. Kusema kwamba kwa wale ambao wamejiandaa kufanya vitendo vya uhalifu katika mkoa wa Njombe hawana nafasi. Hawana nafasi. Hilo walielewe wazi.
Aidha, Kamanda Protas amewataka wakazi wa mkoa huo kuwa waangalifu kwa watoto wao wanapokuwa katika matembezi.
Lakini ni waase wazazi kwa kipindi hiki cha sherehe za Christmas na mwaka mpya, kuna mambo mengi huwa yanajitokeza. Wawe makini kuhakikisha makazi yao, wanaimarisha ulinzi wao wenyewe kwanza, lakini vile vile wasiruhusu watoto wadogo kutembea peke yao katika barabara za umma au katika mikusanyiko au maeneo ya kumbi za starehe. Wawe waangalifu kwa watoto wadogo.
Kamanda Protas amewataka wakazi wa mkoa huo kutoa taarifa kwa jeshi la polisi pindi wanapoona vitendo vya uvunjifu wa amani katika makazi yao. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Anam, shukran Tatu Abdalla kwa taarifa hiyo na